Nisaidie ile msemo inasema kuhusu mila.
Ya, kuna msemo ambao unasema kwamba mwacha mila ni mtumwa.
Aha.
Mwacha mila ni mtumwa. Na ukitaka kufahamu vizuri, kwanza angalia vizuri, mtumwa ni mtu gani? Mtumwa ni mtu ambaye ni kana kwamba amefungwa, ametolewa mahali penye ako na uhuru, amewekwa mahali penye hapana uhuru. Kwa hivyo huyo mtu amefungwa, kwa hivyo ni mtumwa.
Mtumwa kwa Kiingereza inamaanisha?
Kwa Kiingereza mtumwa ni slave. Slave. Kwa hivyo wewe ambaye unaacha mila ni kama you are a slave.
Aha. Karibu ndugu, na ujitambulishe kwa wale ambao watafuata hii channel yetu ya TV inaitwa Bonjour Minembwe TV.
Wow. Asante sana ndugu yangu.
Eh.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ruben Wanjala.
Eh.
Mimi ni mhubiri na tena ni mwanafunzi ambaye anasomea mambo ya Biblia na ni mzazi. Asante.
Okay, najua kuna tunaongea Kiswahili lakini nataka uniambie umuhimu wa kujua lugha ambao wewe umezaliwa sehemu gani katika nchi ya Kenya?
Sawa kabisa. Mimi nimesaliwa katika mkoa wa Magharibi, katika wale watu ambao wanaongea lugha ya Kiluhya. Kwa hivyo mimi ni Mluhya.
Kiluhya nasikia kuna Kiluhya iko malugha tofauti hapo ndani.
Ya, Waluhya tuko na vitengo tofauti tofauti ama kabila ndogo ndogo tofauti tofauti. Kwa hivyo ni kama 42 hivi, na kila mlango unaongea lugha, lakini tunasasikizana na wengine hatusikizani, lakini wote wako katika kikapu cha Waluhya.
Sasa wewe you are proud ya kuwa Mluhya.
Mimi nimefurahia sana kuwa Mluhya, hata jamii yangu wamefurahia sana kuwa Waluhya, na kuambia watoto wangu tunakiongea kile Kiluhya kabisa.
Sasa wewe unakaa Nairobi, kitu nataka unisaidie ni kivipi au ni njia gani umetumia kwa sababu umeona watoto wako wamezaliwa Nairobi na wanaweza ongea Kiluhya?
Ya, ni kweli ni vizuri sana watoto kuelewa lugha ya mama yako ama mahali penye umesaliwa. Hasa sisi wale ambao tuko Nairobi, ni vizuri uhakikisha kwamba kila mara unaongea na watoto wako lugha yako. Mtume hata kama ni kikombe, akuletee katika lugha yako. Mtume hata kwa maji aielewe. Na kisha chukua hao watoto wao wanaenda nyumbani kutembelea wazazi, kutembelea wale tunawaita shosho, yani mama ya baba yako. Hao watoto wafahamu, wakiwa kule atawaelezea katika lugha na wataajibika, watajua mambo katika lugha yenu. Kwa hivyo ni vizuri sana kufunza watoto lugha yao.
Hapa Nairobi mnaongea Kiswahili na Kiingereza. Sasa kuongea hiyo lugha kuna muhimu sana, kitu ambao umeona kabisa kama wewe msomi ambao ni ya muhimu sana ili watoto wako wajue lugha ya baba.
Ni vizuri sana. Waswahili wasema hivi, mwacha mila ni mtumwa. Mwacha mila ni mtumwa.
Kwa
Ukiacha mila, ukiacha mila yako wewe ni mtumwa. Kwa hivyo ni vizuri sana lugha yako ni bayana ama ni yani lugha yako ni bayana ya ile mila yako. Kwa hivyo mtoto akijua mila atakuwa amejua lugha yako. Kwa hivyo ni vizuri sana mtoto aelewe lugha ya mama yake.
Sasa unaitumiaje au hapa Nairobi hiyo inasaidia nini?
Ya, mimi huwa nafanya hivi shuleni, watoto wanaenda shule wanasoma Kiingereza, wanasoma Kiswahili na hata lugha zingine za nje. Lakini akirudi kwangu nyumbani, huyo mtoto ni wangu, nitakaa na yeye nimfunze lugha. Jambo la pili, nitahakikisha ya kwamba kila shule inapofunga, huyu mtoto anaenda nyumbani, aidha aende na mimi ama aende na mama yake ama tuende kama familia. Huyo mtoto akikutana na wenzake wa nyumbani, tena ataendelea kufahamu. Ya msingi sana, nashukuru hivi ya kwamba hata watoto wangu walipokuwa shule ya primary walikuwa wanasoma hapa, lakini saa hizi wote nimewapeleka nyumbani kwa shule za nyumbani. Sasa hiyo inawasaidia, wanajua Kiswahili, lugha yetu. Mwalimu watakutana mwalimu wa nyumbani atawaambia mambo, wataongea katika, na tena wanafunzi wengine ambao wanatoka katika ule nini kule nyumbani kwetu wataongea hiyo lugha.
Kwa saa hii nauliza, Kuna maneno ambao watoto wanaweza jua kwa lugha yenu hata waipate kwa Kiingereza?
Yeah, okay, sio lazima ya kwamba mtoto ajue maneno ambayo yanatoka kwa lugha yawe kwa Kiingereza. Lakini sisi ni Bantu, utapata ya kwamba inatokana kwa Kiswahili sana sana. Maana unajua yule ambaye msalishaji wa Kiswahili ni Mbantu na Mwareba. Sasa wanakuja pamoja wanasalisha nini? Kiswahili. Sasa hiyo inapatikana, lakini ya msingi sana ni mila. Wachana mambo mengine, ni mila. Funza mtoto wako lugha yako. Wacha mtoto wako aelewe hili jambo, aelewe hata akutane na watu wa nyumbani. Sasa kama ndugu yangu nikuulize wewe, wewe uko hapa hivi na watoto wako wanakaa hivi, je, wanajua lugha yako ya mama Kinyamulenge? Wanajua kweli?
Najaribu nione.
Haya, jaribu wajue. Na je, wanafahamu ya kwamba huyu ni kasini yake, ama huyu ni mtoto ya ndugu yako, ama huyu ni mtoto wa dada yako? Wanafahamu kweli? Ni vizuri sana hawa watoto wawe pamoja, kila mara mnatembeleana, watoto wajue lugha, wajue mila yako. Hivi karibuni utaona kwamba wanaoana kwenyewe. Itakusaidia ama italeta aibu. Hivi karibuni utaona ya kwamba hey, huyu mtoto amekutana katika chuo kikuu ama katika university na mtoto wa kasini yako, wanafanya harusi bila wewe kujua, wanakuletea bwana ambaye ni mtoto wako. So ni vizuri sana watoto waelewe mila yako, wajue lugha yako.
Asante sana. Kuna swali nauliza, kuna wakati mnakuaga na masherehe ya kitamaduni yenu hapa Nairobi?
Ni wachache. Kuna sehemu ambazo hasa Waluhya wako kama Kawangware, kweli sisi tunafanya kimila kama nini ya kutayarisha. Wengine wameleta pale watoto wao wanafanya hiyo mila. Lakini unaelewa sasa hizi tumeokoka, mambo ya kutayarisha ilipita kitambo, maana kuna mambo mengine ambayo vitu vingine vinatokea hapa sio vizuri. Lakini ni vizuri hasa kuna mambo mila zingine kama harusi za kinyumbani zinafanyika hapa nyumbani. Kuna vitu kama kupeana mahari, kuna vitu kama kushauri mtoto wako baada ya kutahiri, hata kama umempeleka hospitali. Ni mambo ya muhimu sana, akae na wewe na wazee wamfunze haya mambo.
Tukaribia kumalizia kuhusu harusi. Ninyi mkitaka kuoa mnapeana nini?
Sisi kwa mfano tukitaka kuoa, umeulizia tunapeana.
Yeah.
Haya, tunapeana mahari kwa mfano wa ng'ombe na tena ama kwa ng'ombe, na tena tunapeana nini? Pesa za baba na mama. Hiyo tunapeana kikwetu sasa kama kimila. Na pengine vitu vingine ambavyo vinatokea pale kama mavazi ya baba na mavazi ya mama, hiyo yote tunapeana.
Mnapeana Nyinyi tuseme wewe baba yako mkwe au mama yako mkwe, mnaweza kaa pamoja, mnakula pamoja, mnasalimiana, mnakaa kwa
Wa ndugu yangu, mila itakuwa imepotea kweli. Mimi na mamangu mkwe hatuwezi kaa katika nyumba moja. Pengine tutakaa lakini kwa umbali. Ni heshima, ni heshima kusalamia. Haitakikani kumsalamia mama mkwe, haitakikani kukaribia mama mkwe. Baba mkwe tutakaa na yeye, tutaongea kama kijana yake, atanishauri, atanipa mawaidha, atanisaidia mahali penye natakana kufikia. Lakini mama mkwe ni mtu wa kuheshimika sana. Katika kikwetu hautakikani kukaribia mama mkwe, wala mke wangu asimkaribie baba yangu mzazi ama ndugu zake babangu. Kwa hivyo hiyo ni mila ambayo kweli tumeitunza na tumeona imeleta heshima. Niseme kwa nini? Maana kutokuwa na hii heshima, tuliona kitambo wale ambao pengine wanalewa, baba ni mkwe, amelewa, anaenda kwa kijana yake, pengine kijana hayuko, mke wa kijana yake anafungulia mlango, wanazoeana na wanaingia katika mahusiano ambayo ya kipumbavu. Kwa hivyo mila inaharibika. Lakini kuweka discipline sio vizuri kufanya nini? Kumkaribia mke wa mtoto wako na mke wako asimkaribie baba yako. Kwa hiyo hiyo ni mila.
Asante sana. Ukimalizia tunazungumza kuhusu mila. Wewe unasema kwamba kuna mtoto anaweza kuambia daddy you are so African, wewe umekeep sana hiyo kitamaduni. Hiyo unaweza jibu nini?
Wacha nikwambie, hakuna kitu cha muhimu kuliko kupenda mila yako. Mimi ni Mwafrika na Mwafrika ni kutunza mila yako, ni kujitunza, kutunza tabia yako na kutunza wengine ambao watakuja Wale ambao watakuja kukufuata nyuma wapate malezi mazuri. Kwa hivyo mimi ni Mwafrika, ninapenda mila yangu.
Asante sana, nakushukuru na uwe na weekend njema. Asante sana.
Karibu sana ndugu Joseph.